Yako unayatengeneza. Nami nachukua nafasi pia kutuma salamu kwa washirika wote wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God Tanzania nzima.
Star TV.
Umetuletea mkombozi sisi ulimwengu.
Nimekuwa mtoto wake.
Bila rehema,
Bila rehema zake Mungu nisingesimama tena.
ningepona, bila huruma zake
Bila huruma zake Mungu nisingefika hapa.
nisingefika hapa, bila neema zake
Bila rehema zake Mungu nisingesimama tena.
nisingesimama tena.
Wa kweli, kiongozi wa kweli, Wokovu wangu waongozwa na yeye. Kiongozi wa kweli, kiongozi wa kweli, Huduma yangu yaongozwa na yeye. Kiongozi wa kweli, kiongozi wa kweli, Gongo lake na fimbo yake vyanifariji daima. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji daima. Maisha yangu yaongozwa na yeye. Kiongozi wa kweli, kiongozi wa kweli.
Ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetupa katika siku zetu za kuishi hapa duniani. Ninakushukuru Baba kwa sababu ni mwema na mwaminifu sana katika maisha yetu. Na sasa ni wakati mwingine tunapenda kutolea matoleo. Ni ombi langu mbele zako Bwana Mungu, ukayapokee matoleo haya tunapokutolea, yakapate kibali machoni pako. Bariki sadaka zetu na matoleo yetu Bwana. Na ninajiweka mikononi mwako Mungu. Nahitaji neema yako Bwana. Nahitaji mkono wako uwe juu yangu. Ninapokutolea sadaka yangu ikatende kazi nyumbani mwako, lakini Mungu ikafungue milango katika familia yangu na katika maisha yangu yote. Asante kwa kila mkono utakaonyoshwa kwa ajili ya kutolea. Tunakushukuru Baba kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu kurudisha vichache katika vingi unavyotupa. Katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Zako. Ujipenyeze, ujipenyeze, uyafikie mafanikio yako. Ujipenyeze, ujipenyeze, uzifikie baraka zako. Ujipenyeze, ujipenyeze, uyafikie mafanikio yako. Lazima upambane na nyuki, ndipo ule asali. Haya, lazima upambane na nyuki, ndipo ule asali na ushindi.
Baba yetu, tunakushukuru sana Mungu wetu mwenye kutupenda. Tunafarijika katika mioyo yetu tunapouona upendo wako, tunapoona jinsi unavyotuzunguka na kutuzingira Mungu. Maana Baba, ni kwa msaada wako. Hakuna ambaye kwa nguvu zake anaweza akafanya lolote juu ya pumzi hii ya uhai. Lakini hii yote ni neema tunayoipata kupitia upendo wako. Tazama, tumekuja kukuabudu Bwana. Kwa jina lako tumekusanyika kama ulivyoagiza kwamba tusiache kukusanyika, tukahimizane na kuonyana kwa kadri tuonavyo siku ile kwenda karibia. Baba, wanao wamekuja tena nyumbani mwako siku ya leo. Asante, hawajaja mikono mitupu, lakini wamekuja na matoleo ya sadaka, ikiwa ni njia ya kukuonyesha, ni ishara ya kuonyesha wanakuheshimu Mungu. Naomba sadaka zetu tunazungamanisha kwa pamoja, tupate kibali mbele zako. Asante kwa matoleo yote yaliyotolewa nyumbani mwako. Tunaamini yanaweza yakatusababishia Mungu katubariki, kwa sababu baraka zinatoka kwako. Ulimkubali Habili kwa sababu ya sadaka yake, lakini hata Dorcas ulirudisha uzima wake kwa sababu ya sadaka yake. Na hata Ibrahimu ulimfanya kuwa rafiki alipokubali kukutolea sadaka iliyo kubwa, mwanaye mpendwa pekee. Nasi Baba tunaomba tupate kibali kwa sadaka hizi. Yote tunazidi kuomba tuendelee kufunguliwa katika sadaka hizi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mimi sina Mungu mwingine, mimi sina Mungu mwingine ila wewe Mungu wangu uliyeumba mbingu na nchi, ninakuabudu. Ila
Watoto wako, na kama watoto tunahitaji uwepo wako Baba yetu.
Yes, Lord. Shukrani zetu,
Tunahitaji uwepo wako zaidi ya mtoto anavyotaka uwepo wake kwa baba yake.
shukrani zetu pokea. Ndio Bwana.
Wewe ni Baba na zaidi ya Baba, maana umetuumba. Tunakushukuru tunapokuja kukuabudu. Unakuwa ndio wakati wa kutuhudumia, unakuwa ndio wakati wa kusema na sisi, unakuwa ndio wakati wa kutuonya, unakuwa ndio wakati wa kutufundisha. Nasi tunaopokea wakati huu ambao tumekuja mbele zako kwa unyenyekevu Bwana. Tunaomba tunapoenda kusikiliza neno lako likawe msaada wetu, likamjenge kila mmoja ambaye Mungu anaweza akatusikiliza siku hii ya leo. Ninakushukuru ukatuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Tunaweza kukaa. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 15. Na tutakuwa tunajifunza somo linasema Mungu akutenge na watu wanaokujua. Hii ndio nataka tuwe nalo asubuhi ya leo. Wakati mwingine tunakuwa tuna matumaini sana kwa watu wanaotujua. Ni kweli wakati mwingine kupitia watu wanaotujua tunanufaika na wao kutujua sisi. Tunapata baraka ya wao kutujua sisi. Lakini sio kila wakati watu wanaokujua watakusaidia. Kuna wakati watu wanaokujua wanaweza wakakuvunja moyo. Kuna wakati watu wanaokujua wanaweza wakakukatisha tamaa. Kwa hiyo uelewe hivyo kama tunavyotaka kujifunza siku ya leo. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 10 hadi wa 15, tusome hapo.
Biblia inasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu,
Lakini Anania akajibu,
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu.
mabaya mengi aliyowatendea watu wako.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wakuitiao jina lako.
Ndiyo.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
Ndiyo. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu.
alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Ndiyo.
Amen.
Basi nimshukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa neno lako hili. Tunajifunza changamoto tunazoweza kuzipata kwa watu wanaotujua. Naomba utusaidie kuweza kuyatambua haya ili tuweze kujilinda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wanaokujua wanaweza wakawa changamoto yako. Tunasoma habari za Mtume Paulo. Kabla hajaitwa na Bwana, Paulo hakuwa mtu mzuri. Paulo alikuwa ni mtu katili na akashughulika sana katika kuwatesa kanisa la Mungu, na hata akaomba kibali cha kuwafuatilia. Akapewa kibali cha kuwafuatilia Dameski. Alijua wako Dameski. Alipokuwa anaenda Dameski, akakutana na Yesu Kristo njiani. Yesu akamtokea katika mwanga mkali, akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akaanguka chini, akawa kipofu. Akauliza, ni nani wewe? Yesu akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi.
Basi inuka hapo uondoke uingie mjini, na huko mjini utakutana na mtu anayeitwa Anania, yeye atakuombea. Paulo akainuka akiwa anaitwa Sauli. Amekuwa kipofu kwa sababu ya ile nuru kubwa aliyokutana nayo. Akaingia Dameski kwa msaada wa watu. Lakini pale Dameski alikuwepo mwanafunzi mmoja anaitwa Anania. Mungu akamtokea Anania. Akamwambia Anania, nenda katika nyumba mtu mmoja hapo, kutakutana na mtu mmoja anaitwa Paulo anakutafuta, ukamuombee. Anania alikuwa anamjua Paulo. Anania akataka kukataa. Anania akakataa. Akajibu, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya anayoyafanya. Nitaendaje kwake? Kwa sababu alimjua Sauli, alijua tabia yake, alijua maisha yake. Kuna watu wengine hawatakukubali kwa sababu ya jinsi wanavyoyajua maisha yako. Kuna watu wengine hawatakukubali kwa jinsi wanavyosikia habari ya tabia yako. Kule kupata nafasi ya kukujua inaweza ikawa kikwazo cha watu wengine kukufikia wewe. Kwa hiyo Anania akakataa. Akasema mtu huyu mabaya mengi amefanya kwa watu, na hata hapa ana barua ya kuja kukamata watu na kuwafunga. Lakini Mungu akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Watu wanaweza wakakusikia kwa mabaya, lakini kumbe Mungu anaweza akawa ameshakubadilisha. Mungu anaweza akafanya tofauti. Kuna watu wengi hawajafanikiwa kwa sababu kuna watu waliokuwa wanadhani wanawajua wakawasema vibaya. Kuna mabinti hawajaolewa kwa sababu kuna watu walisema huyu naye anafaa. Kuna ndoa zina matatizo kwa sababu huyu naye anafaa. Watu wanajaribu kusema mambo juu yako. Leo nataka tushughulike, Mungu ashughulike na watu wanaosema mambo juu yako mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamhakikishia Anania, wewe unamjua hivyo, lakini mimi ninamjua mtumishi wangu. Kuna mtu tunayajua mabaya, lakini Mungu anajua hao ni watumishi wake. Kuna watu tunawaona ni walevi, lakini Mungu anajua huyo ni mtumishi wangu. Kuna watu tunawaona ni wezi, lakini Mungu anajua hao ni watu wake. Mungu anaweza akamtengeneza mtu kama anavyotaka. Sisi tunaelewa kidogo juu ya maisha ya mtu. Mwambie jirani yako, wewe unanielewa kidogo sana. Unaweza ukadhania, mtu anaweza kukudhania mtu mzuri, kumbe una matatizo, kumbe usiku wewe unarukaga na ungo. Na sisi tunakuona hapa unaimba, tunadhania ni mtu mzuri. Mungu ndio anayemjua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi na wanadamu, ishi nao kwa akili sana. Wanaweza wakakuzuia, wanadhani wanakujua wakakuzuia. Anania akadhani anamjua Sauli, lakini Mungu alimjua Sauli, akasema huyu ni chombo kiteule kwangu. Tunaweza tukakuhukumu kwa mawazo yetu, lakini kumbe sivyo ulivyo ndani ya moyo wako. Wewe ni mtu wa amani, usivunjike moyo. Unaposikia wamekusema mbaya, waambie ni nyie mnasema wabaya, lakini Mungu ananijua. Bwana Yesu atusaidie. Changamoto za watu wanaosema wanakufahamu. Sio kila anayesema anakufahamu amekufahamu moyo wako kiuhalisia. Ndiyo maana wakati mwingine ili Mungu ambariki mtu huwa anamuondoa kwa watu wanaomfahamu. Watu wanaokufahamu wanaweza akawa kikwazo cha baraka zako.
Maana wanaweza wakaweka vizuizi, wanaweza wakawa wanaweka mapingamizi, na hivyo Mungu anakuondoa, anakupeleka kwingine ndiko akubariki. Ndivyo Mungu alivyotaka kumbariki Yusufu. Alimuondoa Yusufu kwa ndugu zake, kwa watu waliokuwa wanamjua. Mungu akamuondoa akampeleka Misri ili Mungu ambariki huko. Yusufu aliwaambia mpango wa Mungu juu ya maisha yake, lakini watu wanaomjua walikuwa kikwazo. Tuone kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 hadi wa 8, changamoto za watu wanaokujua.
Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Kweli wewe utatumiliki? Tukomee hapo. Unajua walimjua Yusufu. Walivyokuwa wanamuona Yusufu, Yusufu anawapa ndoto ambazo Mungu anamuonyesha jinsi Mungu atakavyombariki na yeye atakuja kuwasaidia baadaye. Kwa sababu walimjua ni kabwana mdogo tu. Wakamwambia, je, wewe kweli utakuja kutumiliki sisi? Kwa nini walimkatalia Yusufu? Ni kwa sababu kuna namna ambayo wao walimjua. Biblia inasema usiwaogope hao. Anamwambia Yeremia ya kwamba mimi nalikujua kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, nalikujua kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa, nimekuweka. Kwa hiyo usiogope. Nipo kukwambia usiogope, hawakujui hao. Hao hawakujui. Wao hawakujui, wanajua sehemu kidogo sana, lakini sehemu kubwa ya maisha yako anayejua ni Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa pingamizi. Hawa ndugu zake ndio wakawa kikwazo. Yusufu hakupingwa na watu wa mbali. Yusufu alipingwa na ndugu zake. Yusufu alipingwa na watu wa karibu, watu waliokuwa wanamjua. Na ili Mungu ambariki, akatafuta njia hata kama ilikuwa ya mateso, lakini akamuondoa hapo, akampeleka kwingine. Mungu akambariki huko, na baadaye waliokuwa wanakataa akaja akawatunza. Watu wanaokujua hawawezi saa nyingine kuungana na maisha yako. Kwa hiyo Mungu akamtoa. Hata Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu, Mungu hakumbariki Ibrahimu katika Uri wa Kaldayo. Ili Mungu ambariki Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya kwenu, nami nitakupeleka mahali na kukubariki huko. Kwa nini? Kwa sababu saa nyingine watu wanaotujua huwa wana maneno mengi, na saa nyingine anayekukwamisha ni mtu anayekujua, hujajua tu. Huyo ndio saa nyingine anayekuzunguka, mtu anayekujua, mtu anayezani wa karibu na wewe. Ndio maana wakati mwingine Mungu anawaondoa watu alafu anawabariki huko, kwa sababu hao wanaokujua wanasema kweli wewe, sisi tutakuja kukuabudu wewe, tutakuja sijui kusujudia wewe. Lakini ndicho ambacho Mungu alimjua Yusufu, na ndicho ambacho Mungu alikuwa anafanya. Kwa hiyo unaona Mungu ili ambariki Ibrahimu akamwambia toka katika nchi ya kwenu, kwa watu wanaokujua watakupinga, watakusumbua, uende katika nchi nami nitakubariki huko. Changamoto za watu wanaokujua. Sio kila wakati watu wanaokujua watakusaidia. Wengine wanaokujua watasababisha anguko lako. Saa nyingine wanaokujua watachelewesha baraka zako. Watasema huyu naye anatuambia nini? Watakukwamisha, lakini Mungu akulinde na watu wa jinsi hiyo. Tunasoma katika Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28, tusome pale. Watu wanaokujua wanaweza kuwa sababu ya kuchelewesha mafanikio yako. Hao wanaokujua wanaweza wakawa ndio changamoto ya maisha yako. Tusome kwa upesi
Samueli ya kwanza 17 na mstari wa 28, Biblia inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Asante. Ndio. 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 Akasemaje? Akasema, mbona umeshuka hapa?
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Amen.
Tunaona wakati Daudi anaenda vitani, Israeli wakipigana na Wafilisti, Mungu akatafuta namna ili ampeleke huyu Daudi katika vita vile. Daudi alipofika akakuta kuna mtu ambaye amewatisha, amewanyamazisha, na yule mtu anasimama analitukana taifa la Mungu, anatukana jeshi la Mungu, anamtukana na Mungu. Daudi akasema, huyu Mfilisti ni nani hata amtukane Mungu? Biblia inasema Daudi akasema, asizimie moyo mtu, mimi nitakwenda kupigana naye. Daudi alijua yeye atashinda vita. Daudi alijua Mungu aliyemsaidia mbele ya dubu na simba na nini, huyo huyo Mungu atamsaidia kwa huyo Mfilisti. Wakati Daudi anajitolea kwenda kupigana, ndugu yake Eliabu akasikia Daudi yuko hapa. Daudi anataka kwenda kwenye nafasi hiyo. Huyu anayemjua ndugu yake, badala ya kumsaidia mdogo wake, huyu ndio akawa kikwazo. Watu wanaokujua wanaweza wakakuchelewesha. Watu wanaokujua wanaweza wakakuzuilia baraka zako. Ulikuwa ni wakati Mungu ambariki sasa Daudi na kumwandaa kuwa mfalme wa Israeli, lakini anayejaribu kuzuia ni mtu anayemjua. Saa nyingine watu hawa ni hatari kuliko tunavyodhania. Saa nyingine ndio wanaotuvunja moyo. Wakati moyo wa Daudi umeiva kabisa, na Daudi ndani anasikia msukumo kwamba nitashinda, badala ya kupata neno la kutiwa moyo na ndugu yake, anaambiwa wewe, ninajua una tabia mbaya, umekuja tu kutazama vita, ninakujua, rudi nyumbani. Anasema anamjua. Eliabu alimjua Daudi kweli? Eliabu hakuwa amemjua Daudi. Daudi alikuwa na ushujaa wa kipekee ndani ya moyo wake. Daudi alikuwa ameandaliwa na Mungu, na pale Daudi hakuwa amejipeleka, alikuwa amepelekwa na Mungu kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya watu wake. Lakini anatokea mtu anasema ninakujua. Unataka kufanya biashara, anasema ninakujua we huwezi, ninakujua we huwezi. Kuna watu wanaosemaga najua, najua, najua. Nataka nikwambie, waambiage wewe hunijui, anayenijua ni Mungu. Kwa hiyo akamwambia nakujua, usiende katika vita hivyo. Lakini hata huduma ya Yesu, waliompinga Yesu ni watu wanaomjua. Marko sura ya 6.
Biblia inasema, na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Ndio.
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda wa Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Amen.
Tunaona habari ya maisha ya Yesu alipoanza kufundisha, na Mungu akamtumia kwa miujiza na maajabu mengi. Waliokuwa kikwazo ni wale waliomjua. Wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Huyu amewezaje na sisi tunamjua? Kuna kitu kinachowapa wanadamu kiburi, hukuzani wanatujua. Kwa wakati mwingine kwenye maisha, watu wanaokujua wanaweza wakawa ndio changamoto yako, wakakuvunja moyo, wakakusemea maneno magumu. Ninaomba Mungu akuokoe na maneno ya watu hao, ili wajue ya kwamba hawakujui wao, anayekujua ni Mungu. Wao wanaweza wakaweka rekodi ya mabaya, mabaya ambayo Mungu sivyo anavyokutazama. Maana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikufahamu, nalikutakasa tangu tumboni mwa mama yako, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Usiwaogope, usiogope maneno yao. Wewe songa mbele.
Wako. Kwa hiyo kuna changamoto, kuna watu tu wajuaji, wakimwona mtu wameshamhukumu, wakiona wakisikia ya kale wameshamhukumu. Kwa hiyo wakataka kuwa kizuizi kwa Daudi. Eliabu anataka Daudi arudi, lakini Daudi ndani ya moyo wake, ni kweli mtu anaweza akakujua lakini asiujue moyo wako wote. Kuna sehemu hatajua, kuna sehemu ni Mungu tu ndio atajua, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi ya moyo wako. Hata kama unawaambia wanakataa, lakini unajua mimi sijafanya, na ni kweli haujafanya. Shida inakuwa ni pale na sisi mioyo yetu inapokuwa mibaya, na sisi mioyo yetu inapokuwa miovu. Hiyo ndiyo shida. Kama hauko hivyo moyoni mwako, hebu uko salama, jitie nguvu na kuendelea. Lakini hata saa nyingine ni kweli labda tulikuwa wabaya, lakini Mungu ametubadilisha jamani. Mungu ametubadilisha, hata kama hawapendi, Mungu ametubadilisha. Mungu anabadilishaga. Wao wanabakia na historia ya zamani kwamba Sauli ni muuaji, lakini Mungu amembadilisha. Mungu huwa anatubadilisha. Tunapomgeukia Mungu, Mungu anatubadilisha. Tusikubali kuvunjwa moyo. Ananitia moyo sana baadaye Paulo, kitabu cha Matendo ya Mitume hapo sura ya 21 mstari wa 12 na wa 13.
Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa akielekea Yerusalemu, akakutana na hawa watumishi wa Mungu kwenye nyumba ya mtu mmoja, nabii mmoja aliyekuwa anaitwa Agabo. Huyo nabii Agabo alikuwa na mabinti zake, nao walikuwa wakitabiri. Paulo akawa pale. Paulo alipokuwa pale, yule nabii ghafla akavua mkanda. Manabii waga wanaongeaongea kwa lugha za mafumbo. Akavua mkanda. Akasema, mtu mwenye mkanda huu, nafikiri alichukua wa Paulo, mtu mwenye mkanda huu, haya ndiyo atakayompata atakapoingia Yerusalemu. Atakamatwa, atafungwa na kuteswa na mengi mabaya. Kwa hiyo wale watu wakamzuia Paulo asiendelee na safari, asiende Yerusalemu. Lakini Paulo alikuwa anaujua moyo wake. Alikuwa anajua kile Mungu anachoenda kukifanya. Biblia inasema tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Lakini akasemaje? Basi Paulo akasema, mnafanya nini? Mnafanya nini? Alipojibu akawajibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Maana licha ya mimi kufungwa, niko tayari kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Paulo hakuvunjwa na watu moyo, hata kama walikuwa wanamjua, hata kama walikuwa wanamfahamu. Lakini akasema niko tayari, sio tu kufungwa, lakini hata kuuawa kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakuvunjwa moyo na watu wengine. Paulo anavunjwa moyo na watumishi wenzake. Paulo anavunjwa moyo na watu wanaomfahamu. Wanataka wazuie. Hebu fikiria Biblia ingekuwaje? Historia ya kanisa ingekuwaje kama Paulo asingeenda Yerusalemu? Ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu anayemjua Paulo. Ilikuwa ni mpango wake Paulo aende. Kwa hiyo Paulo akasimama kwa ujasiri. Ni kama Daudi anaambiwa, we humwezi mtu huyu. Mtu huyu ni mtu hodari, mtu huyu ana nguvu, ana uwezo kuliko wewe. Lakini Daudi ndani ya moyo wake anajua kazi ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Daudi havunjwi moyo. Jamani, wakati mwingine wanaweza wakatuvunja moyo marafiki zetu, wanaweza wakatuvunja moyo ndugu zetu. Tukiwasikiliza sana hao, saa nyingine tutachelewa kufika tunakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anajitia nguvu, anafanya, maana Mungu alikuwa ameshamwambia Paulo ya kwamba nimekuokoa, lakini utateswa mengi kwa ajili ya jina langu.
Kwa hiyo Paulo ile ndoto ya maisha yake alikuwa ameshaipata. Alikuwa ameshapata. Sasa watu wanataka kumzuia ule upenyo. Utataka kufanya biashara, watu watakwambia wewe na wewe unaweza kufanya biashara. Wewe na wewe unaweza. Unataka kuoa, watakwambia wewe na wewe unaweza kutunza mke. Wewe na wewe unaweza. Unataka labda kuolewa, unaambiwa na wewe unaweza kuolewa wewe. Unaweza kuzaa wewe. Unaweza kufanyaje? Nani anayewapa watu uwezo kama sio Mungu? Mungu ndiye huwapa watu uwezo. Unalolisikia kwa Mungu kulifanya, usiogope watu wamesema nini. Unalolisikia kwa Mungu lifanye, watakuja kukuelewa baadaye. Watakuja kujua baadaye. Mara nyingi watu wanaotufahamu huwa wanaweza wakachukua nafasi ya Mungu wakizani ndio wametuelewa zaidi. Nataka nimwombe Mungu juu ya maneno ya kukatishwa tamaa maisha yako. Kuna maneno ya kukatishwa tamaa maisha yako. Kuna maneno ya kukatishwa tamaa kazi yako. Kuna maneno ya kukatishwa tamaa familia yako. Nataka tuyabadilishe leo katika jina la Yesu. Wakauone ushindi mkubwa juu ya maisha yako. Usiendelee kuinama na kukata tamaa. Wao hawajakuumba, wao hawakujui. Mungu ndo anayekujua. Kabla hujaumbwa tumboni, mama yako alikuchagua. Wakizipinga ndoto zao, wewe ndoto zako, wewe usiogope mawazo yao. Mawazo yao siyo mawazo ya Mungu. Umeamua kuokoka kweli, unaweza kuokoka. Ndio maana hatumdharau mtu, tunamwachia Mungu. Najua saa nyingine wanangu mmevunjika moyo kwa sababu watu mnaowafahamu wamesema hauwezi. Kwa sababu watu mnaowafahamu wanasema wameshindwa. Ni wao wanasema, lakini kama Mungu hajasema nimeshindwa, naomba uendelee mbele. Naomba uwe na ujasiri. Naomba uwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba juu ya maneno ya watu waliojifanya wanakujua, hata wameshakutabiria kwamba hautafanikiwa, wewe ni masikini tu. Nani ana ratiba ya maisha yako? Eti utabakiaga masikini tu. Nani alikuambia hivi? Hautaolewa wewe. Wewe hautaolewa, wao ni Mungu. Kuna watu wanaolewa wana miaka 70. Kuna watu wanazaa wana miaka 90. Yaani Mungu anaweza kafanya chochote. Oh, wewe hautapona huu ugonjwa huu, hautapona. Kuna watu wamepona baada ya kukaa kwenye kisima muda wa miaka 38 pale Yerusalemu, na Bwana akawaponya. Tunachotakiwa kufanya ni kuwa na imani kwa Mungu kwamba Mungu atatupigania. Usiondoe imani yako kwa Mungu. Mungu ndiye anayeshughulika na maisha yetu. Mungu ndiye anayetetea maisha yetu. Mimi nataka niwaambie nyinyi nyote hapa ni matajiri. Nyinyi nyote hapa ni matajiri. Hamjaumbiwa umaskini. Hamjaumbiwa mateso. Nyote hapa mmefanikiwa. Mimi nataka nikwambie hivyo kwa sababu Mungu hakutuumba kwa hasira zake. Mungu hakutuumba ili atukomoe. Wakati mwingine ni jambo la wakati tu. Wakati mwingine ni jambo tu la kanuni fulani tu. Siku utakapoielewa hiyo kanuni, tayari umevuka. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujenga imani yako kwa Mungu. Yusufu hakukatishwa tamaa. Yusufu alibaki imara. Mungu wakati mwingine anaweza akatumia njia kama ya maumivu. Ukiogopa utapoteza baraka zako, lakini ukistahimili utapokea baraka zako. Tusimame. Hebu sema, Baba Mungu, nakushukuru. Hawanijui hawa.
Hawanijui hawa.
Wewe utaenda kuonyesha kile ulichoweka ndani yangu, nguvu uliyoweka ndani yangu.
Wewe utaenda kuonyesha kile ulichoweka ndani, nguvu uliyoweka ndani.
Baba nisaidie. Ninakupa moyo wangu, ninakuabudu. Nifunguliwe kutoka kwenye vifungo vya maneno ya watu waliosema wananijua na wanataka wazuie baraka zangu.
Kutoka kwenye ya watu na wanataka wazuie baraka.
Leo ninafunguliwa, leo ninapokea.
Leo
Bwana unibariki. Naomba twende kuimba wimbo huo, halafu tuingie kwenye maombi. Asante Bwana. Funguka moyo wako. Mungu anataka uwe na imani na yeye. Yeye ndiyo kila kitu. Unaweza
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa
kweli Bwana Yesu, unaweza. Yes.
Kwenye madhabahu ya Mungu.
Zaidi
Wewe unahitaji Mungu akurehemu.
nitakavyo,
Inawezekana wamesema huwezi kusoma wewe.
unaweza kufanya Bwana,
Inawezekana wamesema wewe huwezi kufanikiwa. Hebu njoo katika uwepo wa Mungu.
unaweza Yesu,
Bwana anaweza. Bwana anaweza kabisa. Oh Mungu, asante.
niombavyo
Wamekuwekea mipaka mingi. Wamekusema wewe ni mjinga.
nitakavyo,
Wamesema hauna akili. Hao ni wao. Je, Mungu amesema nini?
unaweza kufanya,
Tunaenda kuyabadilisha maneno mabaya. Tunaenda kuyabadilisha maneno ya watu wanaojifanya wanakujua.
unaweza unaweza,
Mungu ndo anayekujua. Mungu ndo anayekujua.
unaweza,
Mambo makubwa, oh, zaidi zaidi yani. Baba, katika jina la Yesu, watumishi wako wamekuja madhabahuni. Baba, ninawaombea juu ya maneno mabaya, juu ya watu waliozani wanawajua. Wamesema mengi juu yao, wamesema mengi juu yao. Leo ninaondoa hayo maneno, ninaondoa hayo maneno yaliyosemwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyosemwa juu yako Bwana ameyaondoa leo. Bwana anayafuta leo. Bwana anayahamisha leo katika jina la Yesu. Bwana akaachilie baraka kwenye familia yenu. Imesemwa vibaya, Bwana akaachilie baraka kwenye nyumba yako. Umesemwa vibaya, walizani wanakujua, walizani wanajua afya yako, walizani wanajua watoto wako, walizani wanajua maisha yako, walizani wanajua, walizani wanajua. Hao hawajui, anayekujua ni Mungu. Mungu achilie baraka juu ya watu hawa. Wamevunjwa moyo, wamenenewa mabaya, wameinukiwa, wamepingwa. Hao ni wanadamu ndio wanaowapinga, lakini Mungu ukisema ndio, Mungu ukisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Kuanzia sasa Baba, kuanzia sasa ninaombea baraka, kuanzia sasa Yesu ninaombea ustawi kwa jina la Yesu. Bwana uponye moyo wako katika ulimwengu wa roho. Utajiri Mungu aliyokuwekea, ustawi Mungu aliyokuwekea uwe pamoja na wewe. Baraka za Ibrahimu ziwe pamoja na wewe. Bwana, hawafahamu watumishi wako, walinde kwa damu ya Yesu, walinde kwa neno lako. Bwana, uwashindie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini alisema, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini Uzima unao na amani na baraka tele mbele za Mungu kama mimi nilivyoliamini. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Sauti ya mtumishi wako imenyamaza kimya, imetukumbusha namna ambavyo watu tulioishi nao walitukataa, lakini wewe Mungu unayetujua, unaijua nia yetu. Ninajua kuna baraka mbele zetu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu sauti ya mtumishi wako imenyamaza, lakini yupo mtu mmoja tu ambaye moyoni mwako neno hili limemgusa. Wapo watu wawili, ninajua lipo kundi. Baba, ninakushukuru, utamsaidia. Wanadamu na ndugu wanaweza kutukataa, lakini ndani ya mioyo yetu tunayo nia njema, safari tunayo, na siku moja tutapata thawabu. Ninakushukuru kwa sababu tunakuamini wewe ambao ulitutoa kwenye uovu. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, wale waliosikia ujumbe huu, ninaamini watatembea kifua mbele na Roho Mtakatifu akiwaongoza, na tunda la uaminifu likiwa juu yao, na tunda la upendo likiwa juu ya kila mmoja wetu. Tembea na kila mmoja, utulinde njiani, tufike nyumbani salama, na utusaidie wakati mwingine kuonana. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki, mtembee na amani ya Bwana. Asante sana.
17 mstari wa 5 kuendelea mbele, utaona habari ya laana, utaona habari ya laana, utaona habari ya laana, utaona habari ya laana. Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.